Yes, ni uongozi kama si ni technical bench ama benchi la ufundi la Simba Sports Club ambalo limewasili katika uwanja huu wa ndege hapa nchini Misri, na kikosi kinaelekea katika kambi ambayo imewekwa na Simba katika mji wa Ismailia. Hii ni technical bench, ni benchi la ufundi ndani ya Simba Sports Club, na pale namuona Suleiman Matola akiwa na Fadlu Davids ndani ya kikosi cha adhimu kabisa, kama ambavyo nawaona ni miamba kutokea pale nchini South Africa ama Afrika ya Kusini, na kinachofahamika kama kinachoonekana hivi sasa of course ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Simba inaelekea katika mji wa Ismailia, sehemu pekee ambayo wanakwenda kuweka kambi yao kwa muda wa takriban wiki 3, of course ni wiki 3 kama sikosei, na badala ya hapo watarejea Dar es Salaam katika mchezo wa kirafiki katika tunazungumzia mchezo wa kirafiki katika moja kati ya mechi ambazo zitapigwa siku ya Simba Day. Ni nani ambaye watamwalika bado taarifa ziko wazi, taarifa bado hazijawekwa wazi, lakini so far so good, tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo pengine Simba Sports Club itakwenda kuwa timu tishio, itakwenda kuwa timu ya kipekee kabisa. Ni Fadlu Davids tayari amekwisha ingia katika kambi ya Simba Sports Club na hapa anasalimiana na viongozi, anasalimiana na wachezaji, anasalimiana na kila mtu ambaye amemkuta katika eneo hili. Ni kambi nzuri, ni kambi ambayo ina wachezaji wazuri na of course ni mandhari mazuri, maandalizi mazuri, maandalizi ni mazuri kwelikweli, na hichi ndicho ambacho kinaendelea. As I speak to nani Shomari Kapombe, huyu ni beki namba 2 wa Simba Sports Club, na huyu ni Valentino Mashaka akiwa anasalimiana na kocha huyo Fadlu Davids, na of course nazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji ambao wamekwisha sajiliwa tayari na Simba na kinachofuata hivi sasa ni maandalizi kuelekea msimu ujao kwa maana pre-season. Huyu ni mwamba ambaye pia aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi hichi.